Ibada kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Ya 4 ya mwezi wa 10 tunaongozwa na neno la Mungu linalosema Bwana alitutendea makuu, Zaburi 126 mstari wa 3. Basi leo tunaongozwa na utaratibu wa ibada ya sikukuu ya elimu ya Kikristo. Ibada ya sikukuu ya elimu ya Kikristo, ukurasa wa 125 kwenye liturujia yako. Kusudi la ibada hii ya sikukuu ya elimu ya Kikristo ni kumshukuru Mungu kwa ulinzi na uongozi wake kwa idara ya elimu ya Kikristo tangu mwaka uliopita na kuonyesha mbele ya ushirika mipango ya idara iliyofanyika, inayofanyika na itarajiwayo kufanywa katika kutoa mafundisho ya elimu ya Kikristo na kulijenga kanisa la Mungu. Tukiwa tumesimama, tumsifu Mungu na wimbo 384. Utupoza tena utuondole, utu.
Wa liturujia mahali pale pale ukurasa wa 125. Mwanangu, yasikize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako.
Kwa maana hayo yatakuwa
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Mwelimishe mwenye hekima, naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe mwenye haki, naye atazidi kuwa na elimu.
Hao nao.
Kanisa tukae. Wakati huu nitakaribisha kwaya kuu ya ushirika. Baada ya kwaya kuu ya ushirika wa Rungwe, itafuata kwaya kuu ya ushirika wa Kalivari, ndipo tutasoma Zaburi.